Baba ni mlevi, baba anapiga mama. Hebu tuambie katika mazingira yapi ambayo mama anapaswa kuchukua karakta za huyu mume na kuzihamisha kwa watoto?
Kwa hiyo kama tumekuwa pamoja kutoka mwanzo, tumefafanua nini maana ya kuwa mke. Kwa hiyo katika haya mambo kama tumekuwa tunaenda pamoja, mtu anaelewa nini maana ya kuwa mke. Na nikasema kabisa kwamba unaweza ukaolewa lakini ukashindwa kuwa mke kwa sababu ya mazingira fulani fulani na sababu fulani fulani. Yaani moja ya matunda unayotakiwa kuzaa ni kufanana na huyo mwanamke na huyo mwanaume. Kutokana na sababu au mazingira huwezi. Kwa sababu huwezi kuwa mlevi kama yeye. Huwezi kufanya kitu kama yeye. Kwa hiyo haiwezekani ukafanana naye kwenye hilo eneo. Ndio maana nikasema kwamba kwa mwanamke kitu cha msingi sana kabla ya kuingia kwenye ndoa, hakikisha maisha yake unaweza kuyaishi kama nilivyosema. Yaani kama huwezi kuyaishi hayo maisha, kama huwezi kufanana naye, ni bora uache. Kwa sababu utakuwa mwanamke wake, lakini huwezi kuwa mke. Hayo mazingira unayoyaona hayawezekani kabisa ukafanana naye. Huwezi kuchukua hiyo karakta. Sasa kuna neno moja anasema Paulo, anasema hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Kwa hiyo unakuta mwanamke ni kweli anampenda Mungu. Sawa? Unaenda kutafuta mwanaume asiyempenda Mungu. Huwezi kuwa mkewe. Kwa sababu huwezi kuwa na hiyo karakta. Huwezi kwenda naye sambamba. Huwezi kutii anachokwambia.
Ndio.
Hamna namna unaweza ukawa unashirika naye. Hakuna namna unaweza kuwa mkewe. Haiwezekani kabisa.